OSTV kwa ajili yako.
Sijajua kwa nini watu wameshindwa kuelewa, lakini music video is not a movie. Hauwezi kuweka kila kitu, movie ina masaa 2. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba mimi nimetumia call box na watu ni wapi tu tafsiri. Call box ama hizi tunaita pay phone ni simu tu kama ile landline nadhani ya nyumbani, yani ni simu kama hii. Mtu ende kwa mifano. Yaani watu wakisikia call box wanaweza wakahisi kama sijui ni nini. Si inakuwa simu kama hii. Ambayo hii mimi naweza nikakupigia kwa simu yako ya mkononi. Sasa kwa nini nikikupigia simu yangu ya mkononi inatokea kitu gani? Obviously inatokea namba.
Inakuja namba
Yeah. Kwa hiyo ili kisimu kama hiki ndo tuichukue tuipeleke barabarani tukaiweke kwenye kile kibanda cha simu. Ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo simu ina namba. Kwa hata zile call box.
ambayo ina mfumo fulani hivi wa kulipia.
Exactly. Kwa hiyo ndo pay phone.
Yeah.
Kwa zile call boxes zinakuwa zina namba. Rudi hata kwenye movie, hujawahi kuona movie mtu anapiga kwa kutumia call box, alafu yule aliyepigiwa ana hit back the call? Unaonaga kwenye movie?
Yeah.
Sasa ame reply vipi hiyo call? Si ni kwamba pale kuna namba anakuwa anaona. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba maisha ya huku ni maisha ambayo mtu anawasiliana na ndugu zake mara kwa mara, mara kwa mara, kila siku. Video yangu mimi, tafsiri ya ile video ni kwamba ile call box ni call box ambayo iko karibu na sehemu ambayo mimi nafanya shughuli zangu za kuniingizia kipato. Na ndio maana nilipomaliza katika shughuli zangu mara kwa mara huendaga pale kwenye ile call box na kumpigia mama la mama.
Simu.
Tunawasiliana mara kwa mara. Utajuaje tunawasiliana mara kwa mara? Ni the way nyimbo ilivyoanza, nilivyoanzisha wimbo. Wimbo umeanza tuna kwamba umwambie sikupenda kuikimbia. Yaani huwezi kumpigia mtu simu from nowhere tu ukaanza oya, oi, alo, umwambie sikupenda, hapana.
Umwambie.
Ile ni kwamba ni kama kuna conversation ilikuwa huku nyuma zinaendelea, umeelewa? Sasa zinafanyika kwa njia gani? Obvious kwa njia ya simu. Kwa hiyo ile call box ni call box ambayo mimi naitumia mara kwa mara. Sasa nikimpigia mama la mama, yeye anaona tu namba ya Marekani siku ya kwanza hiyo.
Yeah.
Kesho nimempigia tena, kaona namba ile ile.
Ya Marekani siku ya pili.
Hawezi kujua kwamba hapo natumia kitu gani kupiga. Siku ya tatu ya nne ameamua kuisave.
Yeah.
Siku ya tano amemisi mume wake, kaona kabisa atafute na picha nzuri aiweke ili ukipiga simu hiyo inaita. Watu wengine wamesema ni WhatsApp call. It's not WhatsApp call. Ukipiga WhatsApp call pale chini lazima pajiandike WhatsApp voice call, kitu kama hicho, WhatsApp voice call. Lakini ile ni normal call, ni simu ya kawaida. Kama hii hapa ambapo nampigia mtu. So ni call box ambayo napenda kupiga simu mara kwa mara. Kwa hiyo mama la mama akaamua save kama vile mimi ninavyowapigia watu wengine tu simu. Kwa mfano hata sasa hivi mimi naongea na simu, sio simu yangu nimekaa. Nikimpigia mtu kwani atajua anatumia simu gani? Yeye ataona tu namba la Marekani pale +1 442 221 21 21.
Hawezi kujua. Yeah.
Kwa obvious anakuja tu ana save. Ndio maana ile ikawa rahisi akasave habi kwa sababu yeye hajui kama hii simu mume wangu ni ya barabarani ama ni wapi. Na mimi natumia simu hiyo hiyo kumpigia mara kwa mara kwa sababu yale ndio maeneo ambayo nafanyia kazi. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba ile video ina location moja pale kwenye gari wakati naenda kazini natembea na pale same dress code moja.
Shughuli zako. Moja. Moja.
Maana yake ndio maeneo yangu ya kuhustle, ya kustruggle, umeelewa vizuri, ya kutafuta.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.